Upepo haujakaa vizuri. Huu sio wakati sahihi sasa wa Harmonize na Alikiba kuachia project. Alianza na kionjo, akashare iko kionjo, then Harmonize naye akaja akashare kionjo chake cha Friend Zone. Huu sio wakati sahihi wa Harmonize na Alikiba kuachia project. Hii naomba uiboard kabisa hii. Yes, mambo vipi? Karibu sana Upupupodcast, Dr. Upupu niko hapa. Usishangae bwana, leo nipo zangu kwenye gari. By the way, afya yangu haiko vizuri sana, nimetoka Masana pale kufanya check up. Unasikia hata sauti yangu kidogo haisikiki vizuri, lakini I believe tutaelewana kwa sababu lengo ujumbe ufike. Kwa hiyo nikapaki pembeni nikasema ni seti mtambo kwa sababu hii chuma bwana, hii chuma ni ya podcast. Popote pale kambi tuna uwezo wa kufanya vitu na vikatokea huko duniani. Sauti yangu haitokuwa tena kama ile kwa kiasi kwa sababu ya hiyo afya, kwa sababu ya flu. Kila mmoja nadhani anaona challenge ambayo inaendelea sasa hivi ya Diamond Platnumz, mafanikio makubwa alikuwa ameyapata kupitia ngoma yake ya Nani. I don't think kama Diamond ali expect jambo hili kutokea kwa ukubwa huu. Unajua vitu hivi vya kiubunifu, na ndio maana hata yeye mwenyewe sometimes huwa anasisitiza sana kuhusu issue ya kiubunifu. Watu wawe wabunifu. You don't know saa ngapi vitu vina erupt. So ndo kilichotokea kwa Diamond. Amefika nyumbani kwake, pale ni kama nyumbani kwa Zuchu pale bila shaka. Akawa na shoot video, Zuchu yuko pale. So the rest ndo kama hiki ambacho sasa hivi tunakiona social media yote na basti. Kila ukiscroll sekunde kadhaa unasikia wimbo wa Diamond, watu wanafanya challenge. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Real quick, wakati ambako hili zoezi linapamba moto, nimeona post ya Harmonize pamoja na Alikiba ya ujio wa kolabo ya pamoja. Alianza Harmonize akashare story, akasema kuna mtu amesema hii ni hit song featuring Alikiba na moto mwingi pale wakaweka hii ni hit song. Alafu King Kiba akaichukua ile naye akapost kwenye Insta story yake kile kile ambacho Harmonize amekishare. Turudi nyuma, ikumbukwe siku moja before, wakati ambako Diamond Platnumz alirelease wimbo wa kwanza alianza na kionjo cha huu wimbo wa Nani ambao sasa hivi unafanya vizuri. Alianza na kionjo, akashare iko kionjo, then Harmonize naye akaja akashare kionjo chake cha Friend Zone ambacho kwa madai yake yeye alisema ule ni wimbo ambao utapatikana kwenye album ya 31 iliyokuwa imetangazwa kutoka. Sasa hivi it's been a while, ni muda mrefu kidogo, since mwezi wa 8 kwa mujibu wa tangazo lake la awali ulikuwa wimbo huo utoke.